Yes my people, mnaendeleaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwanza niko hapa kwa ajili ya maombi. Nimekuja hii place ndio nataka kuanza maombi yangu, lakini kwanza before nianze maombi, naomba kila mtu aweze kunisikiliza kitu moja nataka kuambia. Kwanza before I continue, naweza ona mlima ndio hiyo. It's a big mlima, ni venye imefichwa na mti hapo. Mi niko chini ya mlima, nimekaa mahali na it's a nice place in fact. Watu wanalalamika sana kunihusu, but please my people, ninajua hakuna mtu akoseangi, hakuna binadamu hajai kosea kwa hii dunia, na hakuna mtu ambaye ni mtakatifu kwa hii dunia. Kosa yangu ni vile ilionekana kwa media, lakini watu wakaanza kufunuliwa nguo. Unaweza pata watu wengi, kila mtu ametenda kosa tofauti na chenye, yaani hata ukionekana yangu ni rahisi. But what we just do it's to humble ourselves before God. Kaa mimi nimegundua makosa yangu kwa kweli na nimeaccept nilifanya mabaya, nilifanya kitu ambayo sio ya kibinadamu, nilikosa sana, na ndio maana nimenyenyekea mbele ya Mungu ili aweze kunisamehe, na ndio maana nimeweza kuambia Mungu anisamehe kwa kila kitu nilichofanya, na kama kuna uwezekano wowote ajaribu kunguza kila moyo wa kila mtu ambaye niliyemkosea aweze kunisamehe. Yes, kama Biblia inasema, okay, inasema hivi, mimi watu wananiona kama mimi ni a pretender. I can't say for myself, na sio vizuri kujudge. The Bible says do not judge so that you cannot be judged. Na obvious, mwanaume na mwanamke akakosa makosa, akafanya makosa, mwanamke ndio anaonekana akiwa na makosa kubwa, but mwanaume anaonekananga tu yeye hana makosa. For me, sijitetei wala kusema kitu chochote, but we are all human being, na hakuna mtu ambaye akosangi kwa hii dunia. Kila mtu anakosa. Chenye kimefanyika, kenye kinafanyikanga ni kwamba watu wanaficha makosa na hakuna mtu anaweza jua. So I'm praying for everyone who is looking at me before I go kuomba juu it's my time with God. I need to humble myself before God. Na mi sina mambo mengi. I feel so happy na kwa kweli tujifunze kwa hii dunia kuelewa mtu anapokosea. Sometimes anaweza fanya hivyo kwa ajili ya peer pressure. Kitu cha pili, mtu anaweza fanya hivyo kwa ajili ya yani kutojielewa. Mimi sisemi nilifanya kwa ajili ya kutojielewa ama kwa ajili ya nini. Nilipata myself there. I can't explain what happened. Even now, ukiniuliza ni nini ili happen ukakuwa kwa hiyo situation, I can't explain. Na ninajua nimekosea Mama Boni, nimekosea Mama Purity, nimekosea mamangu, nimekosea Purity, nikafanya Purity alie. In fact, venye nilikuwa narudia hizo video venye, yani kila reaction yote nilikuwa nayo, it was like, ah, is it me? Yani is in, ninashangaa ni mimi kweli? Sijai expect kama kweli naweza fanya kitu kaa hiyo. I don't know, yani sielewi kabisa hata mpaka saa hii ukaniuliza ni nini ili happen kwako, siwezi jiexplain kabisa at all, at all, siwezi jiexplain. So ninajaribu kusema tu mambo mengine yanatokeanga ili mtu kujifunza na kujua mahali anapoishi ni wapi. Mambo mengine inatokeanga ili kujua, yani I can't explain kwa sababu mimi sijui hiyo kitu ilitokea juu ya nini. Na I can't explain hiyo kitu ilitokea juu, yani what happened ndio itokee. Yeah. So if kitu ingine kwa maisha yako imetokea, you can blame yourself, but you can also thank God for what has happened to yourself. Kwa sababu mimi kama singepitia hayo mambo yote, singe learn vitu zenye nimelearn mpaka saa hii. Kwa kweli nimesoma mambo mengi and I just feel wow. So tukuwe na moyo mwepesi wa kusamea kila mtu anapokosea. Watu wengi tumebeba vitu zingine moyoni in manner that hata inafika mahali unakuwa kuongea na familia yako ni ngumu. Inafika mahali unaona kama mtu mwenye mko naye ni useless. Inafika mahali, okay, ndoa mingi zinavunjika. Okay, kama yangu ishavunjika saa hii. Na ninaachilia tu. I will accept na ninaambia Mungu aweze kunitetea kwa kila kitu. Hauwezi jua mambo mengine yana happen kwa maisha yako juu ya nini. Ni vizuri wakati mtu anapo learn lesson. Kama kuna mtu mlikosana na yeye na akakuja ku learn lesson, mimi sisemi nirudiwe. Yeah, kwa sababu maybe Ayubu asha move on na I'm happy for that. Na decision yote ata make kwa saa hii nitakuwa na furaha nayo na sitamkasirikia kwa sababu I'm the one nili make mistake. Kama atakuwa na maamuzi ya kumove on, kuchukua mwanamke mwingine ni sawa. Bora tu ninajua ni ngumu sana stepmother kulea watoto wa mtu mwingine vizuri, lakini mpaka saa hii mi am a changed person. Ninaweza muomba tu kama ataweza kuchukua mwanamke mwingine. Mimi ni mama ya watoto wangu na siwezi waumiza na siwezi watesa na siwezi fanya kitu kibaya kwa saa hii kwa sababu muda wangu mwingi nataka kuspend na my God. Kama ameamua kumove on na maisha yake, aweze kunipea watoto wangu na yeye akuwe na amani kabisa. Si eti simpendi, maamuzi yake pia nitaya respect kwa sababu once amekuwa mume wangu na I really respect him. Pamoja na yote niliyomfanyia, lakini nilimpenda. So kama ameamua kumove on, anaweza nipea watoto wangu, siwezi tesa watoto wangu like what a stepmother can do. Hata yeye anajua chenye nasema. Yeah, lakini ni vizuri kwa kila mtu anapoona anafanya kitu kibaya asiweke, yani kama umekosewa na mtu usimweke kwa moyo. Our God is God of forgiveness. If you forgive each other, our God will forgive you and you, okay, God will be happy for you. So usiwahi beba mtu kwa moyo wako. Even in Biblia inasema usibebe mtu mpaka jua ikazima. Unaweza chukia mtu kutoka, okay, usibebe mtu kwa moyo wako. Kama mtu amekukosea na amekuja kuomba msamaha, msamehe na just let it go. Hivyo ndio Mungu hupenda. Ukisamea mtu, Mungu anafurahia juu yako. Kwa hivyo mimi ninasema hivi, si eti naomba nisamehe kurudiana na Ayubu kama vile nimesema, no. I need my time also. I need my time also to relax with God. Na ni wait, wakati wa Mungu ndio mwema. Ila chenye ninasema ni asanti kwa sababu vitu zingine sitakuwa naona zenye zinaweza fanya nikafeel vibaya. Like ya jana, karibu nivunje moyo sana. But I thank God, I'm still strong as you can see. Yeah, na ndio maana nimeamua kutake another step. Nikuje kwa mlima, ni have a time with God. Then after that, nione venye Mungu ameniamulia. Nitasikia sauti ya Mungu.
Yeah, Mama Boni, mnisamee wote mahali mpo. Nikitoka huku nitawatafuta, mnisamee. Nitajaribu kuwatafuta, mnisamee. Na ile kasa ambayo ulinipatia, I will try my best venye nitafanya ili uweze kuheal. Sijui ni nini ili happen kwangu, lakini hii message ukiiona, Mama Boni, forgive me. Forgive me, you are mother, na unafaa kurespectiwa injapo nilikudisrespect. So I'm really sorry for everything. Kwa kila mtu yeyote niko sorry. Then kwa sababu nikitoka huku nitakimbia nyumbani nione kama nitaweza kukutana na watu wetu wazee ili niweze kuongea na wao kuhusu chenye kili happen. Yeah, nione kama watanisamee na watasamea mamangu na venye tunaweza fanya kwa ajili ya mamangu atoke Nairobi akuje kuishi nyumbani. Yeah, iko hivyo. Wacha niingie kwa maombi.